Kwenye nyumba yetu umefata nini? Naomba ondoka hapa sasa hivi kama sijakuparua mikucha. Toka!
Umetokea wapi?
Baba, si unajua kuna msiba jirani? Nilienda msibani.
Sasa hata kama kuna msiba jirani, watu sasa hivi watu gani? Yaani unakuwa unajitokea tu, unarudi unapotaka wewe, si ndio maana yake?
Mimi nilienda msibani. Nilivyorudi nikakuta umepumzika. Nikasema acha nikuache upumzike baba. Najua unanongwa. Ningekuamsha maneno, sijaga maneno. He, nimekuzoea. Nilienda zangu hapo kwa mama Stwagile hapo kuna kitu nilienda kuchukua. Haya ndio nimerudi.
Wewe unajua kwa sababu gani mimi sijaoa mzao mwenzangu?
Ah, nongwa. Mngewezana. Gubu naro baba.
Sasa ili gubu nalianzisha humu, nataka nikwambie moja kwa moja na nataka nikusisitizie. Nilikuwa nimekaa nalo rohoni, linanikeleketa, linanisugua nafsi yangu. Huyu mdogo wako
Bukile. Twende kazi.
Nataka aondoke humu ndani.
Sasa baba, mdogo wangu kuwepo humu ndani inakudhuru nini?
Vinanizuru vitu vingi. Kwanza sina nafasi. Ha? Angalia hali yetu tuliokuwa nayo humu ndani. Natumia nguvu nyingi, natumia akili nyingi, nahudumia watu walikuwa wana faida. Nina faida naye gani? Mtu ana mumewe. Ha? Faida iko wapi? Ha?
Mimi siwezi.
Nisikilize nikwambie Raudhati. Mpaka umeweza kufika katika mji wangu inaonyesha dhahiri shahiri kwamba una uwezo wa kufanya hii kazi, na sioni shida iko wapi.
Lakini mimi sijaja hapa nyumbani kwako kwa ajili ya hiyo kazi. Mimi nimekuja kufanya tendo tu na wewe niondoke.
Nikutoe wasiwasi na mapepe. Alikuwa akinisaidia kunisafisha hichi kidonda. Kwa bahati mbaya ni marehemu, na mimi naamini kabisa wewe unaweza kunisaidia, na ndio maana nimeweza kukulipa pesa ukafikiri kwamba ni kwa ajili ya tendo, lakini la hasha, ni kwa sababu ya kuweza kunisafisha kidonda changu.
Hapana, mimi siwezi. Kidonda kikubwa namna hiyo, hebu angalia kinavyovuja maji.
Naomba nisikilize. Chagua moja kati ya haya mawili ninaenda kukwambia. Nitenganishe kiwiliwili na kichwa chako, au uweze kunisafisha hichi kidonda kwa kupitia ulimi wako.
Basi sawa, nimekubali.
Nini? Vipi watu pia kelele? Watakutujazia watu hapa? Tatizo ni kupiga kelele, eh?
Ndugu yako yuko wapi? Maana sijamuona.
Yupo msalani. Lakini mama, jambo hili mimi linazidi kunitia wasiwasi na kunitia mashaka sana. Kwa sababu kitendo ambacho kimetokea pale toka nimezaliwa sijawahi kukiona. Na ukizingatia mama, mimi ndugu yangu ndo nalala naye kitanda kimoja. Hii jambo linanipa sana wasiwasi, linanitia sana mashaka mama.
Hiko unachojiuliza wewe ndicho ninachojiuliza mimi. Lakini yule ni ndugu yako na wewe ndo mtoto wa kiume. Wewe unasema hivyo, mimi mwanamke nitasemaje?
Si unaona sasa mambo? Mimi sina raha na hii nyumba kabisa.
Yule ni ndugu yako. Mimi nahisi katika familia yenu huenda kuna vitu vya asili, na hivyo ndivyo vimechangia yule kuinuka.
Mama, vitu vya asili ndo mazingira kama yale eh? Mtu kaoshwa, eh? Kakamuliwa kila kitu. Leo hii katoka chooni na kaingia ndani saa hizi. Ama sio kweli. Chuma kinapumua kile bado mamangu.
Mwanangu, huenda siku yake bado. Alipangalo Mungu hakuna mwanadamu anayeweza kulipangua. Siku yake ikifika atakufa.
Tatizo nini? Unapuuliza unajibu.
Shemeji, mimi nimeota njozi. Na njozi hiyo niliyoota mimi nimemwota mume wangu anafanya mambo mabaya.
Wewe mume wako kitu ambacho anakifanya kitu kibaya ni kitu gani?
Yaani mpaka unaota kwenye ndoto anafanya vitu gani vya ajabu?
Mume wangu mimi.
Wewe acha mchezo huo. Vipi? Eh? Wewe unataka kutujazie maswala mumeo anatuhusu nini? Eh? Unatukera. Kwanza labda nikwambie kitu kimoja. Wewe na mdogo wako. Kwani unachong'ang'ania hapa nini? Sana mumewe. Eh? Mimi ni watu wangapi? Yaani unajua hii familia hii kama familia zile za kina nini na nini zile. Ukiua mtu mmoja wanakuja wanajako. Ndio hivi. Huyo aondoke. Ukitaka hapa kuwe na amani aondoke. Kashaanza matatizo, atatuletea matatizo na unakaja na mke wa mtu hajapewa talaka. Nenda kwenu, labda niseme hivyo, na kama hutaki hivyo. Huyo akibaki mimi niondoke.
Agalirala, agalirala mu nkolimbo. Agalirala,
Odi.
agalirala mu nkolimbo.
Odi, odi.
Okwogera njogera omweru takira muddugavu. Agalirala, agalirala mu nkolimbo.
Karibu kijana.
Shikamoo.
Marahaba.
Bila shaka mimi ni mgeni kwako.
Ni kweli bila kujielezea nimefahamu kama we ni mgeni, maana mpaka ukiona ardhi hii umeweza kuikanyaga, basi wewe kweli ni mgeni. Hakuna mwenyeji yoyote anayekanyaga hapa kwenye uwanja wa nyumba yangu. Labda uniambie tu kijana, una shida gani?
Asante. Naitwa Shunda Mshundi ya Wana na nimeelekezwa kuja kwako. Na hisi shida yangu wewe unaweza ukaitatua bila shaka.
Ni shida gani hiyo?
Nina shida ya maji ya maiti.
Ni kweli mara nyingi sana nawasaidiaga wanakijiji endapo wanahitaji hayo maji,
Nione sasa katika hii hapa nani fadha mjengo aondoke au niondoke mimi.
Unanichanganya mume wangu. Unanichanganya. Vitu kama hivyo ni vya kuzungumza tu. Kwani tusizungumze?
Mimi mzalamu nanongwa. Mama ondoka.
Sawa shemeji, nimekuelewa. Mimi swala la kwenda kwa mume wangu siwezi enda. Kama ni kwa mwanaume mwingine nitaenda, kwa sababu nimeona mabaya yake yote ambayo yeye mume wangu anayoyafanya. Mimi siwezi kurudi tena.
Mambo gani? Mimi ananusuli na mmeo ndo unapika naye ugali. Jamani tunashindwa kujinafasi, mimi nashindwa kufanya ya kwangu. Chumba chenye kina redio hiki, nashindwa kufanya vitu kwa nini? Nenda. Huyu vipi huyu?
Ngoja baba. Kwa hiyo umevuka mipaka. Hiyo ni damu yangu mimi, ni mdogo wangu.
Ha?
Toka nitoke.
Nitakupiga keru wewe. Sawa? Ngoma ni alike nini? Nyimbo mwimbe nyinyi. Vipi? Na kwa kuhakikishia kwamba mimi wewe unaondoka moja kwa moja na vikundi na jamvi lenyewe.
na hapa kwangu sina akiba yoyote ya maji hayo, isipokuwa leo nilibahatika kupata marehemu kwenda kumkafini na kumuosha, lakini maji niliyopata yameshakuwa ni ya mashaka, kwa sababu huyo marehemu ghafla tu kudura Mwenyezi Mungu imemshukia na kurudisha uhai wake. Kwa hiyo sidhani kama itakuwa ni maji husika ambayo unahitaji na kukusaidia kwenye tiba zako.
Sawa, mimi nadhani ungenipa hata hayo nijaribu kuyatumia. Huenda pia akafaa. Na hata kama labda hajafaa basi nitavumilia hadi hapo nitakapopata hayo maji ambayo yanaweza kastahili kwenye tiba. Shukrani. Nikupatie kiasi gani?
Haina haja kunilipa ujira, hali ya kuwa hayo maji sina uhakika nayo. Kwa hiyo nenda tukatumie kijana.
Sawa, nashukuru. Asante sana.
Aga m egbukwa egbu, aga m emebi ife nye m anụnụ m. Asị nke kere anụnụ m, onowu, gwanụ m ebe anụnụ m dị ya. Aga m emebikwa ife ị na-anụ ya.
Unavonipa lawama mimi unazidi kunichanganya, wakati mimi na wewe letu ni hili moja.
Unadhani ni nani mwingine muhusika kumlaumu au kumuuliza kama si wewe? Ikiwa wewe ndio muhusika na mama mtoto yule, amewezaje kurudisha uhai hali ya kuwa kila kitu tulichokifanya tunakifahamu?
Hicho unachojiuliza wewe ndicho ninachojiuliza mimi. Amewezaje kuepukana na hii kafara? Na je, cha kujiuliza, tutampataje kwenye kafara nyingine? Hapa kutakuwa kuna mtu anatuzunguka, na hiko ndo tunachotakiwa kukifanyia kazi, sio kunilaumu mimi mwenyewe nachanganyikiwa.
Hayo ndo maneno ya kuzungumza. Kinachohitajika ni kuchunguza ni nani ambaye ni muhusika. Hivyo basi, akikosekana kufahamika huyu, itakuwa na wewe pia mpango wako unaharibika, maana hauna kafara nyingine isipokuwa ni huyu mtoto wako.
Sina. Lengo langu ni yeye, maana yeye ndo utumbo wangu. Nitamtoa nani? Na ndicho kilichonifanya kinitoe huko nyumbani kuja hapa kupata sura ili swala mwenyewe nimevurugwa. Nitafanyaje? Sura yangu nitaiweka wapi?
Sawa, nadhani tutumie muda huu kuweza kulifanyia hili kazi ili tumbaini, na baada ya kumbaini tujue tunafanya nini.
Alhamdulillah rabbil alamin. Ama kweli wa kushukuriwa ni Mwenyezi Mungu.
Shikamoo.
Usijali. Shikamoo ni moja ya salamu ambao unamsalimia kwa yule mtu ambaye amekuzidi umri. Usijali sana hilo. Ila furaha yangu kukuona leo unatembea uko hai. Hii yote ni jitihada zangu. Mpaka leo hii chumvi unatembea.
Sijakuelewa. Yaani msaada gani umenipa mimi mpaka leo hii natembea na wewe unajisifia sasa wakati huu? Sijakuelewa vizuri hapa mamangu.
Utanielewa tu kidogo kidogo. Yaani wewe iliaminika umekufa. Kijiji chote hiki walikuwa wanajua wewe umekufa. Lakini kilichokuwa kinakwenda kuzikwa ni mgomba na si wewe. Nililiona lile na nikafanya jitihada. Mpaka leo unatembea. Ni mimi. Ila nakuomba mwanangu, iwe siri yako. Tena ufunge kabisa mdomo wako.
Kwa hiyo kidogo mambo ya nini unayaweza kumbe.
Mimi nina shida mwanangu.
Shida gani hiyo Nengema?
Binti yangu yuko hoi taabani.
Ponda mali kufa kwaja. Piga pombe wadogo zangu. Ah! Kuna deki. Kama umeweka gesi nini?
Ah, Maganga. Ndala wanavaa mguuni, wewe unaweka kwa pani.
Ah. Mambo mengi kaunga wa ngano.
Sasa unajua kuna kitu kinanishangaza. Kitu hiki kimoja. Pale msibani mtu amekufa, alafu nashangaa amefufuka. Hii inawezekana vipi hiyo?
Mimi nashangaa. Yaani maajabu ya ndama kunyonya nzagamba. Maajabu saba ya nani huyu? Wewe, mtu amekufa, akafariki na akadedi. Ichi amefufuka, amekuwa Yesu.
Jamani ndugu zangu tusikilizane. Inaweza kuwa ni kweli. Mbona Bwana Yesu yeye alikufa na akafufuka?
Sasa ndio tofautishe, yule sio Yesu, yule chumvi zingi.
Yerero lorai raibo Masai rogea ramika rendeke nasalimia rafiki zake ya Ndolobo. Hey, yero subai.
Mimi kajua umekuja na kitanda, unatembea na shuka tu.
Na ili apate uzima, mimi na wewe tushiriki tendo.
Aje, aje, aje.
Leo macho yangu nachokiona siamini, maana sijitambui nimelala ama niko hai. Nipo kama sipo, yanayotokea nayaona, ila kitendawili kutegua nashindwa. Mama natabika, eti tiba yangu ni mapenzi anitibie, uchungu ndo unomtesa, ili mradi tu mwanaye niokoe.
Kamwe sijapenda